Mbona directors ni wengi sana?
Nina tabia ya kuheshimu mtu niliotoka naye mbali.
Oh yes.
Si kwamba ni mkali kuliko wengine, lakini tumetoka naye mbali.
Mm.
Wakati sina alikuwa ananisaidia. Sasa wakati na mimi ninacho, natamani yeye atumie hicho kitu nilichokuwa nacho.
Okay. Mm. Wow.
Si kwamba ni mkali kuliko wengine.
Mm.
Yeah, lakini pia ananisikiliza.
Okay. Mm. Okay.
Ndio maana nikasema tu kwamba audio na video huwa ipo kwenye kichwa cha msanii.
Mm. Okay.
Sasa maproducer wengi ukiwaambia nataka video yangu iwe hivi, anaona kama unamfundisha kazi.
Kazi.
Wakati mwenye maono mpaka unapata wimbo.
Ndio. Mm.
Kwa sisi watunzi, yani ili nipate wimbo lazima nipate picha kwanza.
Mm. Okay.
Namwimbia nani?
Mm.
Akiwa kwenye mazingira gani? Na kile kitu ambacho nimekiona ndicho natamani kionekane kwenye video, maana ndio uhalisia wa ule wimbo.
Ndio. Sawa sawa.
Sasa producer au director na yeye pia anakuja na maono yake, huwezi kujua ameamkaje siku hiyo.
Ndio.
Na yeye akakuletea vitu vingine kabisa.
Mhm.
Sasa hivi vitu vinanifanyaga hata kama nitafanya video local, lakini ipo ndani ya maono sawa.
Mm. Mm. Okay.
Yeah.
Directors wengine hawajawahi kutamani ama kukutafuta kufanya nao kazi?
Ni wengi tu.
Okay.
Ni wengi, ndio maana si kwamba huwa sifanyi. Nimefanya atafanya na director kutoka Kenya, tumefanyia Kenya pale.
Mm. Mm. Okay.
Nimefanya Salama na nani huyu Ensam Center, so video ya Salama nimefanya.
Ensa. Okay.
Nimejaribu lakini huwa naona kama mimi na Debro kama kuna connection fulani Mungu amefanya, kwa sababu asilimia kubwa nyimbo ambazo wanafanya na yeye hata kama ni video za kawaida huwa zinatembea kuliko hata zile za kujitutumua.
Mm. Okay. Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo huwa nafikiri labda pengine Mungu anataka anifundishe kitu kwamba anayefanya si mimi.
Sawa sawa. Oh yes, sawa.
Kwa sababu nilijifunza kila nikiweka budget kwamba nataka nifanye video kubwa huwa iendi.
Mhm. Okay.
Lakini nikifanya video ile ya kujikongoja kiasi kwamba mpaka nafika siku ya tukio sijui hata location nafanyia wapi, hizo nyimbo huwa zinaenda.
Mm.
Kwa hiyo natamani tu tuendelee hivyo, pengine ni mpango wa Mungu.
Okay. Mm. Okay, sawa. Nataka kujua wewe una kalamu na karatasi unaandika nyimbo ama unaandika kwenye mfumo gani?
Ni vile sasa nitakavyoongozwa. Kuna nyimbo zingine huwa hata siandiki, nikivaa tu nini phone pale napata vitu na naanza kurekodi, naanza kuimba.
Mm. Okay. Mm-hmm. Oh yes.
Na kuna zingine huwa naandika kabisa, lakini asilimia kubwa nyimbo ambazo huwa zinafanya vizuri kwa upande wangu mimi ni zile ambazo zinatokea bila kujipanga na kujiandaa sana.
Mm.
Yaani mfano tu nipo studio nilikuwa sina mpango wowote.
Okay. Mm-hmm.
Nilikuwa kwenye kwa ajili ya issue nyingine, unakuta napata idea na napata wimbo. Hizo naonaga zinafanya vizuri kuliko zile za kuandika.
Mm.
Kwa sababu asilimia kubwa ukiandika wimbo kutoka nyumbani, ukifika studio unapania.
Oh yeah. Du. Tayari.
Unafanya unachokijua.
Aha.
Unafanya ulichojifunza.
Ndio.
Kwa hiyo huwezi kuruhusu Roho Mtakatifu aingilie kati, kwa sababu tayari roho wa akili kashafanya kazi.
Mm. Okay.
Ya, lakini nyimbo zile tu zinazotokea tu, yani ngoja una maandalizi yoyote inatokea, asilimia kubwa anayefanya na anayeimba na kuaga ni Roho Mtakatifu.
Mm. Mm. Okay.
Kwa kuwa una maandalizi yoyote, imetokea tu kitu kama wito na umefanya.
Mm. Mm. Sawa. Naona vina na mizani nyimbo zako nyingi sana. Hata kama uandiki kweli vina, unavipigaje vile vina? Eh?
Sasa hicho ni kitu ambacho kipo ndani yangu. Hiyo ni zawadi tu nimepewa.
Mm. Ni zawadi tu ambayo umepewa.
Yeah, mimi nafikiri
Ah. Mm, mm. Ndio.
hiyo ni zawadi ambayo nimepewa kwa sababu mimi vina hata sasa hivi ukiniambia niimbe kidogo hapa, hata tu freestyle naweza nikaweka na vina.
Mm. Eh. Eh.
Yaani ni kitu ambacho tayari nimewekewa ambacho Roho Mtakatifu ahusike asihusike, hivyo vina vitakuja tu.
Eh. Eh. Da, hatari sana.
Yeah.
Sasa hivyo vina vitakuja tu, nataka kwenye hawanielewi uanzie pale pale, unayemwegemea anaweza anguka. Hebu imba hicho kipande chote watu wakupate.
Okay. Unayemwegemea anaweza anguka pu. Mwanadamu ni mwanadamu tu.
Hatari sana.
Msaada wetu unatoka juu.
Aha.
Wa kumwamini ni Mungu tu.
Hatari sana. Sasa hicho ndo kinanifanya nifikiri kama huwa unaandika. Inawezekana zile tu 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 zikaja tu au inakuwaje tu?
Bado nasema tu kwamba kuna nyimbo ambazo zinatokea tu Roho Mtakatifu anakuongoza, lakini
Ah. Hiyo kujipanga.